Je, uko ndani ya mkoa wa Tabora na ungependa kusafiri nje ya mkoa au kusafirisha mzigo na vifurushi kwa usalama na kwa bei nafuu kabisa? Ondoa shaka kuhusu hilo. Friday Agent ni wakala wa mabasi yote yaendayo mikoa yote Tanzania. Friday Agent kwa sasa wanakutangazia wewe mwananchi na mkazi wa Tabora kuwa wanakatisha tiketi za mabasi kwa abiria wa mabasi yaendayo mikoani na wanatuma na kupokea mizigo na vifurushi kutoka mikoa yote kwa bei nafuu kabisa. Ukiwa Friday Agent, uhakika wa safari na mabasi salama yenye uhakika wa safari isiyokuwa na bugudha wakati wa safari, kwani mabasi hayo ni imara na yamekidhi viwango vya abiria kufika na kufikisha mzigo kwa wakati. Friday Agent wanapatikana stendi kuu ya mabasi mkoani Tabora. Ofisi zetu zipo barabara ya vumbi kuelekea Toronto, mkono wako wa kushoto, jengo namba 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0621529067 au 0742929405. Friday Agent, usafiri wa uhakika.
Bana, miongoni mwa kauli ambazo msemaji na afisa habari wa mawasiliano ndani ya klabu ya Simba amesema kwamba Young Africans pamoja na kufuzu katika hatua ya robo finali, lakini amesema kwamba Mo Dewji amekuwa na mchango mkubwa, kuna namna amewafanya Young Africans wafike katika hatua ile. Hili wewe unalizungumziaje wewe kama shabiki wa Simba? Je, ni kweli kwa kile ambacho kimekuwa kikifanywa na Simba penyewe ndo kimekuwa chachu ya Young Africans kuwa na hasira zaidi?
Da, kwanza ameongea hiyo kauli kutokana na labda anaona wana Simba wengi mambumbumbu.
Amezungumza hivyo akitoa reference kwamba Mo Dewji alivyoichukua Simba.
Naona elekea kukujibu. Yaani umewahi. Yaani katoa hiyo kauli kwa kuona wengi mambumbumbu. Unaelewa vizuri?
Kwa nini? Kwa nini?
Kama yeye anathibitisha yeye kwa mujibu wake kwamba Mo Dewji ndiye mtu pekee alochola ramani ya Simba, aloichola ramani ya mpira wa Tanzania na mafanikio ya Yanga, alitakia waambie ukweli hao wana Simba aliowaambia leo mbele ya wanahabari kwamba moja ya watu wanaoifanya Simba inafeli ni huyo Mo Dewji.
Kwa nini tena?
Hawezi kusema kwa sababu yeye si kibaraka pia.
Kwa sababu yeye alisemaje? Ni kuweke sawa. Mo Dewji alivyochukua Simba, alisema kwamba anataka iweke Simba kwenye ramani ya Afrika. Afrika itambue kama kuna Simba, na ndoto yake kubwa ikiwa ni kuchukua taji la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kupitia hilo na kupitia mara kadhaa ambapo Simba imekuwa ikishiriki na kufika hatua ya robo finali, Simba ndio kupitia Mo Dewji ndo wamewaamsha Young Africans kufanya hiki ambacho wanakifanya mpaka sasa hivi.
Narudia tena. Wewe hujanielewa vizuri. Heshima anayopewa Mo kwenye Simba na kila siku tunaona majarida ya Forbes ya kimention yeye ni mmoja ya matajiri wakubwa. Umeelewa? Mmoja ya matajiri wakubwa ambao wana watu nyuma yao wengi wanamfuatilia Mo Dewji. Anaonekana ni mmoja wa watu ambao wanaimiliki Simba Sports Club ambayo ina fan base kubwa, inampa mileage yeye na faida yeye kwenye mambo yake huyo. Ndio atufanyie usajili wa kina Pao Mali Jobe.
Yes, anaweka
mjibu huyo Ahmed Ally alozungumza sasa. Sijui unanielewa vizuri. Yeye pale anaipaka shadow Simba na kumpaka shadow tajiri. Lakini kama Mo Dewji alichora ramani ya kuifikisha Simba hapa ilipo, na yeye ndo alochora ramani ya kuishusha Simba hapa ilipo. Huwezi kunielewa. Ila kama we ni mtu wa mpira na unazungumzia mafanikio ya Simba kufika robo finali ndani ya miaka 5 iliyopita, hatukutakiwa sisi kudrop. Hapa Simba tulipo sisi tunarudi nyuma.
Hamsongi mbele.
Hatusongi mbele. Yaani kama tulipiga hatua 10 mbele, tumezibakiza 4 kufika tuliko kuwepo nyuma.
Lakini bado si hatua ipo, si nafasi bado mnayo.
Ipi?
Si mnaenda robo, mkishatoka robo si mnacheza kwenda mbele tena.
Sasa faida yake nini?
Maanake bado hamjatolea, mnayo nafasi hadi ya kwenda kuwania nani taji la ligi ya mabingwa barani Afrika.
She, itakuwa ngumu kunielewa. Itakuwa ngumu kunielewa. Ndio maana mwanzoni nilikwambia Simba hapa ilipo, unavyoiona Simba ilipo hapa mpaka sasa hivi. Kiukweli kabisa Simba yani sasa hivi ni mbinu za mwalimu. Yaani mbinu za mwalimu Abdul Haki Benchika zinaibeba timu. Lakini kuna watu hata aina ya wachezaji unavyowaona pale wamesha nokia, hawafundishiki.
Hawafundishiki tena.
Sasa Hivi Saido unamuonaje wewe?
kivipi? Saido mchezaji
yani hapa hapo anakupa kitu kizuri hapa hapo, haipiti sekunde 2 kashakuharibia. Na afanyi yani sio kwamba kwa bahati mbaya, inaweza likajirudia hilo jambo kwenye mchezo hata mara 10. Inakuonesha ni wazi kwamba muda umefanyaje?
Umeisha kukaa.
Sijui unanielewa she. Yaani mimi niko Tabora stendi. Nauza tiketi. Nimeliona hilo. Unataka kuniambia aliyoko ndani ya Simba huyo anayepaka shedo sasa hizi, anayepakwa shedo kwamba yeye ndo kachola ramani ya mpira wa Tanzania na mafanikio ya timu zingine zikiwemo Yanga. Yeye alioni hilo. Simba imeshindwa kusajili quality player, sio kwamba wa kutoka nje, hata wa Kitanzania imeshindwa kusajili quality player.
Wa Kitanzania.
Unanielewa vizuri? Yaani local player.
Lada Kichasambia.
Nielewe, Ladack Chasambi ndo quality peke yake kwenye nchi nzima ambaye anatakiwa acheze Simba.
Sasa shehe, unataka wasajili wote wa Tanzania wote?
Nielewe, huwezi kunielewa shehe, utachelewa kunielewa na wewe. Yaani local player wenye quality. Sio, unanielewa vizuri? Wenye quality.
Kama akina nani ambao nawaona wastahili kuchezea Simba local
Kabisa. Hivi leo hii kwenye mafurubeki wa kulia unaowajua wewe, ukiwekewa Israeli Mwenda na Kevin Kijiri unachukua nani?
Kevin Kijiri wa Singida Fountain. Kevin Kijiri yuko vizuri of course.
Jibu na mic ili wakuone watu kule.
Kevin Kijiri ni mzuri.
Ukiwekewa wewe na Solo Kapama na Yusufu Kagoma wa Singida unaondoka na nani?
Na mimi naondoka na Kagoma.
Ukiwekewa wewe ambaye aloletwa kuwa backup ya Mohamed Hussein, David Kameta Duchu, ukaekewa na Yahya Mbegu au yule mtoto alomchukua Yanga msimu huu wanamuita Kibabage. Kati ya Yahya Mbegu ambaye ni fullback tatu asilia ana ubora na uwezo mkubwa na huyo David Kameta Duchu ambaye ni fullback mbili, ila Simba walimsajili kuja kukulikani kucheza basic kwa ajili ya Mohamed Hussein, unaondoka na nani?
Sasa Kameta si alikuwa Simba, maana yake amerudishwa, alikuwa
Hatuzungumzi alikuwa. Alienda alikoenda akacheza, Simba wakamsajili tena kwa pesa kumrudisha. Si walikuwa nao wenyewe? Akawashinda, akaenda alikoenda. Hilo walimrudisha kwa pesa. Wakasajili namba moja wachezaji yao
watatu.
Shomari Salum Kapombe, Israel Patrick Mwenda na David Kameta Duchu. Kwenye nafasi ya Mohamed Hussein hawakusajili mchezaji hata huyo.
Hata mmoja.
Unajiuliza hii timu ina viongozi ambao wako tayari kuipambania nembo ya Simba Sports Club au wapo kwa ajili ya matumbo yao? Yaani hivi vitu tuko mimi na wewe Tabora hapa au mimi peke yangu. Inawezekana wewe uvioni. Mimi peke yangu ninaviona. Na kwa mtu mwenye akili timamu anayejua mpira anaviona hivi vitu. Unaelewa vizuri? Alafu huwezi kuniambia mimi eti kuna baadhi ya wachezaji kocha amewataka ambao wana quality, alafu nyinyi mkawaleta akasema hawa hapana. Never never. So kwa mpira wa Kitanzania hususan Simba Sports Club, aina ya viongozi tuliokuwa nao sasa hivi. Wazuri usoni na nywele zao za Kiarabu. Wazuri usoni ukiwaona wana rangi mashallah, Mungu kawajalia wanatabasamu nzuri, ila ni matapeli, hawafai kuwa viongozi wa nembo ya Simba. Na ndio maana wana Simba leo hii wanaongea kwa machungu, wengine mpaka wakilia wakimkumbuka Zakaria Hans Poppe.
Kutokana na kile ambacho
Wengine wanakufuru, wanaingilia mamlaka ya Allah. Zakaria Hans Poppe ameshafariki. Ni kadari ya Allah mwenyewe alisema, mja wangu muda wa kuishi duniani umekwisha, sana nakuhitaji, akamchukua Zakaria Hans Poppe. Lakini leo hii watu wanamkumbuka. Na mtizame rais wa Yanga, kwa mtu anayejua mpira, kama kuna mashabiki wapi hawezi kunielewa. Engineer Hersi Said anapita kwenye maisha aliyokuwa akiishi Zakaria Hans Poppe. Zakaria Hans Poppe ndiye alikuwa kiongozi pekee wa Simba Sports, au changanya viongozi wote wa Simba na Yanga, ndiye kiongozi aliyokuwa pekee, yani mchezaji wa Simba, hata kama unayemuona wewe yupo kwenye form, alikuwa na uwezo wa kumwambia wewe, hii ni Simba, ukiona umeshindwa ondoka. Mara ngapi alimwambia Chama, na Chama unayemjua wewe kwenye form, so huyu tia maji tia maji. Hakumwambia Chama.
Kwa hiyo kuna namna inafikirisha kidogo.
Unaelewa vizuri. Lakini kwa huyu kiongozi rais wa Yanga aliwaambia Yanga mwaka huu toka na malengo kwamba afike group stage, wanaenda kucheza na El Merreikh, aliwaambia kule kwamba mchezaji asiyekuwa tayari kuvuja jasho kwa ajili ya jezi ya Yanga, dirisha dogo liko wazi, tutamwacha. Unaelewa vizuri? Lakini wewe kiongozi unacheka cheka tu, unacheka cheka kama vile wale wachezaji unawakopa vile. Unaelewa vizuri?
Unachukua bure.
Yaani kama wale wachezaji wanacheza kwenye timu yako, wana mishahara miezi mitatu minne, wanadai bonus, wale unawalipa pesa. Alafu wanabeba mioyo na nafsi za watu wengi nyuma yao, washabiki wa Simba wengi nchi hii na nje ya nchi hii. Iweje uwapake shedo? Kuna watu wanalipwa milioni 25 pale kwa mwezi. Unaelewa vizuri? Ni heri ibaki Simba kama ile iliyobakia marehemu mzee wetu Zakaria Hans Poppe, ilibaki Simba ya watoto na tulikuwa tunaiumba kiuchumi, tulijua timu yetu haina pesa.